Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Yes, tupo na mzee wa data Ramadhan Mbwaduke. Tunaenda kumzungumzia mchezaji wa kimataifa ambaye anahusishwa taarifa za kusemekana kwamba anawindwa na wekundu wa Msimbazi, nikimaanisha Simba Sports Club. Anaitwa Eric Mbangossoum. Kwanza tukamfahamu ni mchezaji wa wapi, ni nani, anacheza nafasi ipi, na kama ikitokea kama akasajiliwa ndani ya Simba Sports Club anaenda kuisaidia vipi Simba kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia hata michuano ya hapa ndani. Eric Mbangossoum, jina jipya kwa baadhi ya wadau wa soka kutoka hapa Tanzania, inawezekana wengine wakawamfahamu. Ni mchezaji wa aina gani?
Labda kwa ufupi tu, huyu ni mchezaji wa kimataifa wa Chad. Amezaliwa mwaka 2000, hivi sasa ana miaka 23 hapa tunapozungumza. Lakini mwili jumba, amekwenda juu si vibaya, ana urefu wa futi 6 na inchi 1. Ni kiungo. Unapozungumzia viungo, basi yeye ni kiungo mkabaji mzuri sana katika kulinda backline, kulinda mabeki wanne, lakini pia kuconnect, kiunganishi kati ya kwenye build up, kwenye ujenzi wa mashambulizi, mpira kutoka kwa walinzi kwenda kwa viungo wa ushambuliaji na hatimaye kwenye eneo la ushambuliaji. Yeye ana uwezo huo mkubwa, lakini pia mzuri katika kushinda mipira ya juu kwa sababu anatumia umbile lake la futi 6 plus, na hivi sasa yupo katika klabu ya UTS Rabat, timu mojawapo kati ya timu zinazoshiriki ligi kuu ya Morocco, ambayo ni ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika. Sasa Simba kama wakimpata, maana yake atawasaidia kwanza kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu timu yake ya UTS Rabat msimu huu haijashiriki michuano yote ya klabu ya CAF. Kanuni za CAF haziruhusu mchezaji mmoja kucheza zaidi ya klabu moja katika michuano yake katika msimu mmoja. Yaani msimu huo huo huwezi kucheza timu zaidi ya moja. Sasa huyu Simba akimsajili moja kwa moja ataenda kuwasaidia katika michuano ya CAF pindi wakiamua kumtumia, kwa sababu tukumbuke hata msimu uliopita wachezaji waliosajiliwa dirisha dogo na wakaisaidia Simba katika michuano ya CAF ni pamoja na Jabaleke, unakumbuka eh? Alisajiliwa wakati dirisha dogo akitokea Lebanon, maana yake alikuwa na sifa kushiriki michuano ya CAF, hakuwa amechezea timu yote katika michuano ya CAF, akaisaidia Simba kwenye mechi 8 akacheza mechi 7. Alikuwa pia Saido Ntibazonkiza, alikuwa Geita Gold, hakuwa amecheza michuano ya klabu ya CAF, akaichezea Simba baada ya kusajiliwa wakati wa dirisha dogo, akicheza katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakafika mpaka hatua ya robo finali walipotolewa kwa penalti na Wydad Casablanca. Sasa huyu Eric Mbangossoum manake naye akisajiliwa na Simba atakuwa na ruhusa ya kuisaidia katika michuano ya CAF, lakini pia na michuano mingine ikiwemo ligi kuu Tanzania bara, michuano kombe la shirikisho la Azam na mingineyo. Yeye akisajiliwa, kama Simba watampata, kama UST Rabat watakubali, wataridhia, maana hakuna taarifa yoyote kwamba wameridhia mchezaji huyu aondoke na aende Simba. Na wala Simba sidhani kama ameshatangaza rasmi kwamba watamsajili mchezaji huyu. Hata yeye mwenyewe sidhani kama ameshawahi kusema, ingawa taarifa mbalimbali zinamhusisha na klabu ya Simba, sio tu Tanzania, hata nchini kwao Chad, baadhi ya vyombo vya habari vinamhusisha uhamisho wake kwenda Simba. Yes, hata huko anakocheza Morocco. Sasa ikiwezekana akasajiliwa ndani ya Simba, maana yake ataiongezea Simba silaha nyingine katika eneo la safu ya kiungo cha ukabaji. Hivi sasa yupo Fabrice Luamba Ngoma, yupo Mzamiru Yassin, yupo Kanuti, yupo Abdalla Khamis. Sasa wakimuongeza naye maana yake anakuwa mchezaji wangapi? Watano mwenye uwezo wa kucheza nafasi hiyo. Lakini ninajua kwa sababu gani. Huyu ana uwezo pia pindi timu inaposhambuliwa anarudi kama ilivyo majukumu ya wachezaji wa safu ya kiungo cha ulinzi. Anarudi na kuwa kama miongoni mwa walinzi wa kati kusaidia ulinzi. Sasa Simba msimu huu sishangai kuhusishwa na wachezaji wa aina ya Eric Mbangossoum, mchezaji wa timu ya taifa ya Chad. Kabla sijaendelea, hii Chad yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao hupata nafasi ya kucheza katika timu yake ya UTS Rabat, hupata nafasi ya kucheza. Hivi karibuni wakati wanashinda 2-1 dhidi ya mabingwa FAR Rabat ya Mwalimu Nasreddine Nabi, yule aliyewahi kuifundisha Yanga, naye alikuwa ni miongoni mwa waliocheza na walishinda 2-1. Ashawahi hivi karibuni wakati wanacheza dhidi ya Mali walifungwa 3-0 Chad. Yeye ni miongoni mwa ambao walicheza.
Walipata nafasi ya kucheza, alikuwa kikosini, lakini pia hata wakati wanacheza na Mauritania alipata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo huwa anacheza na mwalimu Kevin Kais wa timu ya taifa ya Chad humtumia pia kama kiungo. Sasa kwa nini anahusishwa sana na Simba na pengine Simba wakimpata atawasaidia? Msimu huu Simba wamekuwa na tatizo katika eneo la ulinzi, kwa maana kwamba wanaruhusu sana mabao. Wakati mwingine wanaruhusu kwa sababu pale katikati wapinzani wanapata nafasi ya kupita kirahisi na kuliendea lango lao, kuwafikia mabeki wa kati na mwishowe kufikia lango lao na kufunga. Unafanyaje sasa kukabiliana na tatizo kama hilo? Mosi, kuimarisha safu yako ya mabeki kwenye ulinzi. Pili, safu ya kiungo cha ulinzi iimarike katika kuhakikisha hawafikiwi zaidi kwenye lango lao. Shughuli imalizike huku katikati kabla ya kufikia mabeki wa kati, kabla ya kufikia kina Shemalon Fondo, kabla ya kufikia kina Enoch Inonga Baka, Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala. Basi hawa viungo ukabaji hapa wameshamaliza shughuli. Akiwepo yeye Eric Mbangossoum atawaongezea uimara katika eneo hili na pengine watashughulikia tatizo hili la kuruhusu mabao zaidi. Kuna timu zipo chini lakini zenyewe zimeruhusu mabao machache kuliko hata Simba. Kwa mfano, hebu fikiria timu kama Tabora United. Tabora United baada ya kuruhusu bao dhidi ya Yanga ndio sasa wameruhusu mabao takriban 12. Kabla hapo nao walikuwa wameruhusu mabao 11 tu. Ni Tabora United ambao ni ya 12 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini wao hayo mabao 12 wameruhusu baada ya mechi ngapi? Ni baada ya mechi 13. Kwa hiyo ukiweka kwenye wastani, Tabora United kina Saidi Mbati, kina Heritier Luloshi, akina Andy Bikoko wanaruhusu mabao machache na kipa wao John Nobo kulinganisha na Simba, kwa kulinganisha idadi ya mechi walizocheza na mabao walioruhusu. Ndio namaanisha mama mwingine atauliza, sasa Tabora sio wameruhusu mabao 12 sasa. Lakini 12 kwa mechi ngapi? Kwa dakika 1170 zilizotokana na mechi 13 walizocheza. Umeshaona? Sasa katika mazingira kama hayo sishangai kuona mchezaji kama Eric Mbangossoum akihusishwa na Simba kwa sababu anao uwezo wa kuiongezea kitu Simba mwalimu Abdelhak Benchika. Isitoshe anacheza katika ligi kuu namba 1 kwa ubora barani Afrika, Morocco. Kwa hiyo na yeye pia atakuwa anajiona kana kwamba hapotei. Anakuja katika ligi bora namba 6 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Hivi ni vigezo vya CAF. Taasisi nyingine zinaweka ligi kuu Tanzania bara kama ligi bora namba 5 barani Afrika. Kwa CAF ni namba 6. Sasa kutoka namba 1 kwenda namba 6 si haba, hususan kama analipwa fedha za maana, kwa sababu mwisho wa siku wachezaji wanacheza mpira wa miguu. Sisi wengine tunaburudika, wao kwao ni ajira. Sehemu inayolipa vizuri zaidi tunasema green pasture, wachezaji huwa wanakimbilia. Simba kama wanamlipa vizuri zaidi kulinganisha na UTS Rabat, kwa nini asihamie? Anaweza kahamia na akaibeba, ila mpaka sasa zimebaki tetesi kwa sababu hakuna taarifa rasmi. Akijiunga na Simba ataisaidia katika eneo hilo la kuimarisha eneo lao la safu ya kiungo, wakiungana na walinzi wao wakati kupunguza idadi ya mabao ambayo Simba wamekuwa wakiruhusu hadi sasa. Lakini pia wakiimarisha huko, maana yake wanatengeneza fursa pia ya kushambulia wapinzani, kwa sababu Eric Mbangossoum ubora wake mwingine ni pamoja na kupiga zile pasi, cross field passes, pasi zinazoruka kutoka upande mmoja hadi mwingine. Ni mzuri sana katika mipira hivyo na ni mpambanaji haswa. Kwa hiyo ataongezea eneo hilo na pia kupigania mipira ya juu kwa sababu ya urefu wake futi 6 na inchi 1. Nadhani nimeelezea vya kutosha.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 07594299 593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.